Madhabahuni hakuna jasho, ni fire hajina wewe. Wewe sio hiyo kazi ya Mungu, haiko hivyo. Lazima ukomae, lazima ufunge, lazima ulilie Bwana, lazima usogelee Mungu, na ndio utatoa pepo. Na pepo lenyewe halitoki kirahisi, linatolewa na ule uwezo, ile nguvu. Kimbilieni pepesi pepesi. Aina ya uchawi huo nimeujua. Anasema yule mchawi akawa na mloga huyu jamaa asisikie na asielewe anachofundisha Paulo, anamtia moyo wa kuikataa ile imani. Unajuaje wakina Paulo hawakufukuzwa kwenye nyumba za watu?
Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo
Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa jaa jaa jaa, hata wewe jaa kwa jina la Yesu, jaa kwa jina la Yesu, jazwa kwa jina la Yesu, jazwa kwa jina la Yesu, jazwa, jaa, jaa.
akijaa Roho Mtakatifu
Wasiojaga Roho Mtakatifu ni wachawi.
akamkazia macho
Umeona? Ndio hapo unanionaga pepo na ikazia macho. Hapo unasikia anacheka. Nikwambia ukiona pepo linacheka, wewe unapoomba kinyume, shetani yupo kinyume na mambo ya Mungu. Unapomwona anacheka yupo kinyume chake analia. Wewe tazama, wewe ongezea dozi, wewe ongezea moto. Change. Hamna kuelewea mapepo macho.
akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote,
Akasema, ewe mwenye kujaa hila. Hiyo alikuwa ni shetani, ni mtu
mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote,
mwana wa Ibilisi, adui wa kutongoza ili watu kusali hapo. Wanakuvuta pole pole, wanaanza tu kule kule Yunga, kuna muujiza sana, ametokea mwingine. Unayaacha haya, mimi nayokupa haya. Ni watu, ni mtu wa Mungu, mtu mzuri. Unajua ni mbaya. Nani alikwambia shetani haja na mapembe, si utamwasha ngumi wewe? Yaani haja na mapembe. Haja mimi naifungua akili yako. Naifungua akili yako, lazima utajua haya matendo ya huyu mwanaume, haya matendo ya huyu mwanamke, haya matendo sio kudogo hapa. Haya hivi wewe inakuwaje? Mimi nikwambie hivi leo baba, leo mama. Hey! Inakuwaje wewe umezaa watoto 10 na uliwalea kwa mboga za mchicha, kwa mboga za kuungaunga na kwa namna ya kuungaunga, na wote wakalelewa na wote wakakua na wote wakawa watu wazima na wakawa maprofesa. Katika hali hiyo ulionayo wewe mama ni profesa, alafu hao watoto maprofesa wanashindwa kumlea mama mmoja. Yote 10 uliowalea kwa shida, yenyewe 10 hayana uwezo wa kukulea wewe. Nini kama sio uchawi? Apewe. Yaani umezaa mtu leo kwenye ndoa, analima mtu leo kwenye biashara, analima mtu leo ofisini, analima mtu pale ambako alikaa vibaya, alikuwa hajajua leo utakuja kanisani, atajuta kwa jina la Yesu kudhaliwa kwako wewe kuja kanisani leo, atapata washika kwa jina la Yesu. Kwa nini leo umeenda kupata elimu hii? Na mimi nakuongezea knowledge kwa jina la Yesu aliye hai. Magomvi hayaishi, mafarakano hayaishi, vurugu haziishi. Wewe unatuchezea sisi watu waliobarikiwa na Bwana, unataka kutuchezea, unataka kuliloge kanisa la Mungu. Wewe hawa lazima tuwafundishe. Hawa ni waenda mbinguni, yani walio wake Bwana anawajua. Kwa nini uko hapa? Mbona wenzako yule pale ameshaondoka tayari, ameshaondoka. Potelea zao hao. Yaani walio wake Bwana anawajua. Ndio maana uko hapo umetulia.
alitaka kumtia yule liwali moyo kuiacha ile imani.
Wewe wangapi ambao ulitegemea wangekupa hela milioni 1, alafu umeona mara ghafla wamekata.
Leo ndio tuna shughuli. Umeelewa hiyo? Yaani kabisa kuna mtu, yaani mchungaji, madini yapo. Yaani yapo kabisa. Na wale jamaa yani wako tayari, nimesaini na mkataba. Yaani kabisa. Hapo pa. Unajuaje kama ametiwa? Ule moyo wameingiziwa, ule moyo. Ule moyo pa. Unashangaa toka si watake. Umefukuzwa mara ngapi? Au unadai kwamba unajua, yani mimi nashangaa kwenye ndoa naolewa na kuachika. Yani pa. Kila nashangaa nikipata kazi sikai pa. Mchawi kafanya mambo. Alafu utaniambia uchawi upo. Na huyo anayeloga sio kwamba ni mpagani. Na jamaa na lenyewe lilikuwepo lilipoitwa jamani njoni kuokoka lipo. Kubatizwa maji, kwenye kubatizwa ndio lili. Kubatizwa limo. Kujazwa Roho Mtakatifu liligoma. Ndio huyu huyu aliyesema, jamani hamwezi mkaniuzie hicho kipawa ili na mimi nikienda kuwawekea mikono watu wao wanapokea huyo roho wenu huyo. Kwenye kujazwa Roho Mtakatifu liligoma. Ila kwenye kuona na kuangalia lilikuwepo kanisani.